Dhidi ya Singida Black Stars. Tuambie kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na Singida Black Stars wamethibitisha kwamba walistahili kuongoza ligi kabla hawajakutana na Young Africans. Lakini mimi ukiniuliza kitaalam sana leo, Singida wamenidisappoint sana.
Wapi?
Wamenidisappoint mno kwa sababu nili expect mchezo mmoja mbora sana wa kiufundi kwa sababu wana hawa wachezaji wazuri wa kushindana na Yanga kiufundi. Lakini bahati mbaya wamebeba maneno ya wahuni kwamba wao maneno ya hovyo hovyo tu kwamba wao ni wateja wa Yanga, kwa wakaja leo yani kama wamekuja kwenye uwanja wa vita wakataka kupambana, wakati wanasahau sisi tuna mteja mwingine yuko mjini kule anakujaga vizuri tu, tunamla vizuri tu, lakini wao wamekuja leo wameuma sana meno. Nikajiuliza Singida wamepoteza kabisa quality yao. Mimi nikikuuliza chansi gani Singida wametengeneza leo, utanitajia tu moja ya kichwa ambayo ilipaa juu alopiga sio nani yule, lakini kingine hamna. Yule Maurice Tchakei leo ukawa kama Amitabh Bachchan, anaimba yeye, anakimbiza yeye adui, umaarufu Tchakei sijui ndio huyo huyo, yani kawa kama Amitabh Bachchan, yani muda wote anakimbiza yeye, anaimba masongi yeye, anapiga bastola yeye, kila kitu kafanya yeye kama Mzee Kanuni.
Ni maarufu.
Tukamwangalia tukasema huyu mchezaji quality yao, lakini tunaelewa kwa nini walipanic. Walikuja na maneno ya kihuni ambayo walibeba kwenye vichwa vyao, wakaamini wanaweza kushindana na Yanga kihuni. Watu wakasahau quality yao, na sisi Yanga tulichokifanya 15 minutes tulivyoangalia Singida kwamba wamekuja kihuni, wamekuja kutuonyesha kwamba wao wanaweza mchezo wa kihuni, tukafunga file la ligi kuu ya NBC, tukafungua file la CAF Champions League. Tumetumia file kurasa mbili tu leo za Champions League kwenye mechi hii, kurasa hizi mbili zile ndo kuna kurasa 99.
Kurasa mbili. Wakati zipo kurasa ngapi?
Tumetumia kurasa hizi mbili tu leo, na kurasa ya kwanza iliandikwa muuaji Pacome, ndio akapewa na Gamondi, mtumie haya mambo yako leo, ndio akaja kuwaonyesha watu wadogo leo. Kaja kapiga goli moja la katili na kukumbusha miaka ya nyuma, sijui kama ulikuwa ushazaliwa Jeni. Lionel Messi alipiga 1-2 na Mikel Silvestre Barcelona hiyo na Arsenal. Tap ndo amekifanya Pacome leo. Kapiga 1-2 na beki mmoja, sijui nani yule. Kampa pap beki kapagawa, kamrudishia Pacome. Pacome akavuta jino moja. Sijui kama mmemuona Metacha Mnata.
Tumemuona kafanya mengi mazuri sana.
Mmemuona eh? Sasa mengi mazuri kwenye lile goli alipiga magoti anaomba msamaha. Fuatilieni ile clip mtaona. Pacome baada ya kuomba 1-2 ilivyorudi, Metacha akapiga magoti mikono juu.
Kaomba msamaha.
Baba usiniue. Pacome akamwambia sio leo, sileti hapo. Akapeleka pembeni kule mbali. Yeye kapiga magoti chini, wachezaji wake chini, ngoma imening'inia kule. Yule ndo profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Sasa wavimba macho fulani hivi katikati hapo walianzisha porojo porojo, na mimi nikasema sina muda hata kuzungumza nao. Eti Pacome hajaongeza mkataba, sijui Pacome nini, sijui ni watu wenye roho tu za korosho korosho ambao hawana mbele hawana nyuma. Sasa niwaambie, na hii ni kauli rasmi kabisa, Pacome kama ataondoka Yanga anaweza kwenda kucheza labda Barcelona au akaenda kucheza Man City, lakini hakuna timu hapa Tanzania, hakuna timu Afrika ambayo inaweza ikamtoa profesa wa mpira kwenye mikono ya Engineer Hersi Said.
Hajaomba kuondoka kama inavyosemwa.
Wewe unajua maana ya kuomba. Kama kaomba kuondoka, ameomba kwenda kumsalimia tu mama yake Ivory Coast, alafu arudi.
Yaani aondoke Yanga kabisa.
Nasemaje? Kama ataondoka Yanga, wana Yanga waelewe, atakuwa anaenda kucheza na Lamine Yamal, atakuwa anaenda kucheza na Rafinha au ataenda kucheza na Rodri kule Man City. Sio hapa, sio Tanzania hapa. Quality ile utachezesha na nani? Quality ile pale unachezesha na timu gani isipokuwa Yanga?
Dennis Nkane amezima sana namba 2.
Sio amezima Dennis Nkane. Nafikiri hawa wanaoandaa hizi tuzo za Ballon d'Or ifike hatua waache huu mjadala wa hovi wa Vinicius. Vinicius angemuona leo Dennis Nkane, Vinicius angewaambia wazungu, mpeni Dennis Nkane haraka hiyo tuzo. Kuna mali moja Maxi Mpia Nzengeli ameiswitch kutoka upande huu wa kushoto kaleta upande wa kulia, mali ikawa inakuja ndefu namna hii. Nkane akaitazama akawa anaita kam kam kam, mali ikashuka, Nkane akainywa pap, alafu akauliza uwanja wa Amani, mnasemaje?
We.
Watu chai chai. Mtoto ana hatari yule Nkane. Nkane apewe Ballon d'Or yake. Anajua vibaya mno ndugu yangu, anajua sana boli, sana boli sana. Na leo hawa vijana wawili Dennis Nkane na Nixon Kibabage.
Wamethibitisha kwamba usiwachukulie poa wachezaji wa Yanga, kwamba kwa sababu anakaa bench basi unakuja huko unasema huyu sio ina nini, amekaa bench muda mrefu. Dennis Nkane ameingia leo na ameonyesha kwa nini Engineer Hersi alimtoa biashara akamleta Young Africans.
Kama fantastic performance pia kwa Duke Boy.
Bonge moja la mchezaji. Fantastic manake nini? Okay.
Amecheza vizuri sana namna ambavyo alikuwa ana attempt, lakini pia kuna moja alikosa. Tumeona kiwango kizuri sana kwa Duke Boy.
Yaani leo kama kuna siku hawa bodi ya ligi vichwa vimewauma kutoa tuzo ya man of the match ni leo. Sisi tulikuwa tunaona hapa VVIP walivyokuwa wanaulizana nusu wakunjane juu hapa. Huyu anasema Duke, huyu anasema Nkane, huyu anasema Pacome, huyu anasema Aziz. Kila mtu ana jina lake pale juu. Lakini mwisho wa siku hawakubaliana neno gani nzuri hapa niliweke? Aliye nini? Hapa.
Hilo hilo.
Lile la Metacha lile.
Toe.
Kuna kitu Dani kamfanya Metacha, ndio nakitafutia Kiswahili sahihi. Kile kitendo ndio kimempa Pacome tuzo. Kile kitendo sasa. Kwaona nyie mtatumia tesa, neno kutesa limekaa line laini kidogo.
Tendo gani?
Kuna kitendo fulani hivi amekifanya Pacome kwa Metacha. Kile kitendo kile mkikipatia jina ndio kimempa.
Au kamnyanyasa?
Mnaona na nyie mnabishana majina. Kile kitendo ni kigumu kukielezea. Yaani ni kigumu, ni kitendo ambacho wewe huwezi kumfanyia ndugu yako. Kile kitendo hata jirani yako huwezi kumfanyia.
Kwani ni ndugu?
Basi jirani mbali, mtu tu kibinadamu huwezi kumfanyia. Ndio kitendo kile ambacho Pacome amemfanya Metacha, kile ndio kimempa tuzo. Lakini Duke angeweza kuchukua tuzo, Nkane angechukua Ballon d'Or, sio tuzo hii. Ballon d'Or, Dennis Nkane Wonder Kid ni Ballon d'Or.
Kwamba amefanya makubwa zaidi.
Kafanya performance kubwa sana leo. Alafu ujue upande huu walipanga kwa Nkane, kawazima wote. Alafu anapapara. Kija kupara na panda, nyuma mali nyurudi nyuma. Mimi nafikiri Nkane sasa hivi tukubaliane kama Tanzania national team aitwe. Akatusaidie mechi zile za Kongo, mechi makubwa wale. Nkane aende akatusaidie pale. Anaweza kabisa kucheza nao. Sijui Kongo. Hata mechi ya Kongo tungempata ile. Yule Meshack Elia asingetembea, mimi nakwambia. Nkane angeitwa national team kipindi kile, tusingelia sisi siku ile kwa Mkapa. Angemdhibiti vizuri Meshack Elia mpaka mechi inaisha. Ndio hivyo tulichelewa kujua kipaji cha Nkane ndugu yangu.
Msimamo wa ligi utauposti semaji?
Nimeutazama leo. Ndio mara ya kwanza leo nimeutazama msimamo wa ligi.
Masanja sema alikutumia ukaview mara moja.
Mara ya kwanza nimeutazama msimamo wa ligi na kilichonishtua ni kwamba kumbe Yanga tunaongoza ligi, tuna kiporo. La kwanza tuna kiporo kumbe, na hichi kiporo tutafanya kama pweza, tajilia gizani hichi. Alafu kilichonishtua kingine, kumbe kwenye goal difference Yanga ambayo inasemwa haichezi vizuri, performance imeshuka, tuna goal difference 13, mwingine huyu 13 Kolo, hakuna mwingine. Yaani hakuna timu yenye performance bora kuliko Yanga ambayo imeshuka uwezo.
Mechi ya nane hamjaruhusu goli mpaka hivi sasa licha na mnaondoka na alama tatu. Nazungumziaje golikipa Djigui Diarra msimu huu?
Asio Diarra sasa, sababu kuna Komeni pia kaingia hapo. Na tunamwandaa pia Mshei naye achukue clean sheet yake. Naomba nakwenda vizuri mbele na mimi siku ndio kuchukua clean sheet yangu. Ni swala la muda tu.
Ipi utakayochukua?
Mbele mbele huko kwa mfano mechi ya marudiano tukicheza na wale Makolo. Mechi ya marudiano kwa mfano tukarudiana na Simba raundi ya pili. Diamond anaweza kuniamini nikajichukulia mimi clean sheet yangu.
Na ubingwa.
Sasa kama Diarra akaweza kucheza mechi ile kwa mazoezi aliyofanya kwenye Noah, mimi nani nikae pale avi wiki mbili nisizuie mashuti ya Ateba. Clean sheet Yanga tutachukua wote.
Au unakumbuka shuti la Ateba eh?
Alipiga lipi kwanza nimesahau.
Umelitaja hapo bila shaka unalikumbuka.
Aya,
Aliwakosa kosa.
alidribble tu akaichukua Diarra. Kwa hiyo hizi clean sheet ndugu yangu amechangia Komeni, kachangia Diarra, atakuja Msheri na mimi nakuja kuchukua ya kwangu mzunguko wa pili. Kwa sababu sisi timu pekee ambayo tunaionea zaidi nchi hii ni Simba. Niliwaambia juzi Yanga inaweza kuifunga Simba hata ikiwa imefungwa kitambaa machoni. Wachezaji wote na tutapata matokeo mazuri. Kwa sababu sisi tutafanya kazi ni kukaba tu. Alafu goli watafunga wao.
Unaona wabovu kiasi gani mpaka unasema hivyo?
Ni timu mbovu kuliko zote zilizokutana nazo msimu huu.
Mbona wanafanya vizuri? Shida kubwa kwao iko wapi?
Ubovu tu, hawana shida. Shida yao ndio huo ubovu. Yaani katika timu mbovu Yanga amecheza nao msimu huu ni ile mechi ya tarehe 19. Wale nawaambia tunaweza siku. Waambie ni bodi ya ligi watufunge vitambaa wachezaji wote machoni, tusione mbele, tucheze na Simba.
Kwa tafsiri hiyo msemaji, sasa ina maana Singida na Simba mcheza nayo, ipi ni bora?
Na wewe umejiweka katikati ya wachezaji.
Singida wakipunguza mzaa kidogo tu wanatengeneza asali. Sijaona kwenye utabiri wangu atakaa nafasi ya ngapi Kolo, sijaona bado. Ila Singida kwa uwezo huu akipunguza vitu fulani tu msimu huu anatengeneza asali.
Hata nafasi ya pili kuondoa.
Yaani si sasa shehe unazungumza timu na Hiyo timu inafungwa na Yanga, alafu hiyo timu vipi? Timu inajifunga yenyewe, unazungumza kwenye mjadala kama hii. Singida wakiacha tu vitu fulani fulani hivi, wakifocus kwenye mpira, wakaacha haya maneno ya wachambuzi kwamba nyewe wateja wa Yanga, wakafocus kwenye football, wanaweza kutengeneza asali msimu. Wana timu nzuri sana, wana wachezaji. Angalia sababu walikuwa wanafanya, wanatoa mtu anaingiza mtu na wao. Sema sasa ndio hivyo, quality inazidiana. Wao wakitoa mtu wao akiingiza mtu wetu, sisi tunamuingiza Clement Mzize. Tunamuingiza aliingia mwingine yule. Mudathiri yeye aliingia. Baadaye akaingia Max, akaja kuingia Baka. Bana, Jumamosi Azam Complex. Tuna assignment moja wana Yanga ya kuifanya. Kikanuni sisi tuko nyumbani, lakini tunacheza kwenye uwanja wa Azam FC. Ndio siku ambayo sisi kama Yanga tunataka tukawaonyeshe wageni ambao watafuatilia mechi hii kwenye TV kwamba ule uwanja pia ni mali ya Yanga.
Azam Complex.
Yes, Yanga tutajaa mpaka kwenye nondo zile.
Umejimilikisha
Unazijua zile nondo za Azam? Kwa sababu tukiacha nafasi maneno yao yataonekana yale. Sio Azam Football Club. Kwa kazi yetu ya kwanza ni kuficha yale maneno, hata rangi za blue zile. Yaani wana Yanga tuwe makini sana hapa. Jumamosi kazi yetu ni kuficha rangi ya blue yoyote pale Azam Complex. Blue na nyeupe. Kwa hiyo hata kwenye nondo mkiona kuna kaeni kwenye nondo, tujae wote pale. Wanaingia watu 6,000 pale, sio 6,000, sio 7,000, sio 9,000. Tunaujaza ule, tunaweza tukaamua, mimi nitaongea na engineer. Tutaamua tuangalie ndani, tuangalie na nje. Sababu hiyo ni mechi muhimu kweli kweli ya Yanga kwa msimu huu. Kwa hiyo mechi wana Yanga, tiketi siku zimeshaanza kuuzwa, kila mtu akimbilie kwenye tiketi. Jumamosi njoo Azam Complex, sisi mashabiki watu uteke uwanja, afu tumwachie Pacome ateke mechi.
Ali, bila shaka umepata ripoti ya daktari.
Alali Pacome wanasema eti anakeshaga nje, alali.
Anafanya nini sasa?
Wanasema halali. Sasa kama Pacome huyu anakesha nje, halali. Sisi Yanga tumemruhusu akeshe wiki nzima. Yaani anakesha anarudi uwanjani. Kuna dadeki. Hatari. Asilale kabisa Pacome, akeshe tu.
Kuna taarifa kwamba kesho huenda mkapiga supu hapa Zanzibar.
Na kama ipo supu ya nini?
Ni kweli tulikuwa na wazo hilo la kunywa supu hapa.
mkiwa kileleni.
No, supu hii ilikuwa ni supu ya kufunga masimango. Nilisema kitaifa tutafunga masimango Zanzibar, kwa tuliandaa supu hapa. Bado sijapata uthibitisho kwa sababu unajua tuna mechi nyingine ngumu sana Jumamosi. Kwa hiyo kesho timu inatakiwa iondoke mapema, nafikiri ni saa 3 asubuhi kama sijakosea vizuri hivi. Timu itatoka hapa, tutarudi Dar es Salaam, watapumzika wachezaji, tutafanya recovery. Ijumaa tutafanya mazoezi yetu ya mwisho. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mechi inshallah. Yaani hii timu sasa hivi ipofikia, hii timu wana Yanga tunaiombea tu dua. Kwenye kila mechi itakwenda, hata kama hivi hivyo asipumziki, si twende tukaombe dua, ngoma itapigwa, tutapata matokeo mazuri inshallah.